Somo la leo lina kichwa kinachosema
Maisha yajayo na tumaini.
Maisha yajayo na nini jamani? Hebu mgeukie rafiki yako, muulize, je, unayajua maisha yajayo na tumaini? Amesemaje? Hebu mgeukie yule ambaye ulikuwa umemsahau, wa upande wa pili. Kama ulikuwa umegeukia kushoto, geukia kulia. Kama ulikuwa umegeukia kulia, geukia kushoto. Ehe, mwambie, je, unayajua maisha yajayo? Na haya, katika dunia hii ziko, sema ehe, ziko nchi ambazo haziwezi kukaa zikatulia kwa sababu vita vimetawala katika nchi hizo. Watu wanahangaika mchana na usiku, asubuhi na mchana na usiku, watu wanahangaika, na watoto wengi wamepoteza tumaini. Watoto wengine wanawatafuta wazazi wao, wazazi wao walikwisha kuuawa kwenye vita. Watoto wengine wanajaribu kuwatafuta ndugu zao, lakini ndugu zao hawaonekani. Sikiliza nikwambie, mtoto mzuri, yako maisha yajayo, maisha ya nini? Yenye nini? Safi. Sasa Biblia inatuambia juu ya maisha yajayo yenye na tumaini. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 na fungu lile la 11 linasema,
Nayo inasema, maana nayajua mawazo.
Biblia inasema, Mungu anasema, maana nayajua mawazo. Pamoja na kwamba dunia hii tunapitia vita, tunapitia changamoto, magonjwa, lakini Mungu anasema nayajua nini? Mawazo gani?
Mawazo ninyi, asema Bwana.
Mawazo ninayowawazia ninyi, asema nani? Asema nani? Bwana. Ehe, ni mawazo gani hayo?
Ya amani.
Ni mawazo ya amani. Mgeukie rafiki yako, mgeukie rafiki yako, mgeukie rafiki yako, mwambie, je, wajua Mungu anakuwazia mawazo ya amani? Mwambie, sikiliza, hata kama uko katika jamii ambayo imepondeka, haina tumaini, lakini Mungu wa mbinguni anakuwazia wewe. Mwambie wewe, Mungu wa mbinguni anakuwazia maisha ya amani. Hivi niulize swali, wangapi wameshawahi kuugua? Wangapi wameshawahi kuugua? Watoto wangapi wameshawahi kuugua? Watoto wangapi wameshawahi kuugua? Kama umeshawahi kuugua, nyosha mkono juu. Sawa. Wangapi wameshawahi kusikia kifo? Wangapi wameshawahi? Haya, sikiliza, yuko Mungu ambaye anatuwazia mawazo ya amani, sio mawazo ya mabaya. Siku moja wakati nikiwa mdogo kule kwetu niliwahi kushuhudia bibi yangu akiwa amefariki, na kwa bahati mbaya zaidi alifariki shambani. Yaani alikuwa ameenda shambani, alafu watu wanapiga yowe, watu wanapiga yowe, watu wanapiga yowe, na mimi kwa sababu ni mdogo nikakimbia, nikakimbia, nikazifuata zile yowe. Nilipofika nikakuta babu na kina baba na kina mama, kina shangazi wanalia, wanalia, wanalia kwa sababu wamempoteza bibi. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya nini?
Ya amani.
Mawazo ya amani.
Wala
Mawazo ya amani, mawazo mema, wala sio mawazo ya nini watoto? Wala sio mawazo ya nini watoto? Mawazo mabaya. Hebu mwambie rafiki yako, Mungu anakuwazia mawazo mema wala si mabaya. Fungu hili la Yeremia sura ya 29 ya rafiki yangu,
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amina.
Kwamba Mungu anavyotuwazia sisi. Hebu sema sisi, sema mimi, mawazo mema wala si mawazo mabaya. Anasema Mungu anasema anatuwazia kutupatia sisi tumaini katika siku za nini? Siku za mwisho.
Unajua maisha haya ambayo tunayaishi, ukifikiria sana na ukachunguza sana, utakuta kuna watu wameumia, watu wamelia. Hivi watoto wangapi wameshawahi kulia? Watoto wangapi wameshawahi kulia? Safi. Watoto tunalia katika ulimwengu huu, lakini Mungu anatuwazia tumaini. Na hata mimi wakati fulani nafikia nina sababu ya maisha haya, changamoto tunazopitia, lakini Mungu anasema anatuwazia mawazo nini? Mema, ili tupate lile tumaini la siku za mwisho tulilolipoteza. Cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 kinasemaje?
Naye nasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Ndiyo, tulia kidogo hapo, hebu sikiliza vizuri, mtoto mzuri mzuri. Tukilitumaini tumaini lenye nini? Dunia hii ina matumaini. Yaani unapokuwa na mgonjwa, kwa mfano baba yako akiwa anaugua au mama yako au kaka yako akiwa anaugua, kuna watu watakuja watakwambia, sikiliza rafiki yangu, pole, usijali, Mungu atakusaidia, baba yako atapona. Au hata wewe mwenyewe ukiwa unaugua, watakwambia jamani, pole, huu ugonjwa mbona ni mdogo tu, lakini lile ni tumaini ambalo halina baraka kama tumaini ambalo. Ndio maana kitabu cha Tito kinasema, rudia tena rafiki yangu mzuri mzuri,
na mafunuo,
rudia mwanzo, rudia mwanzo pale. Ehe, twende.
tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitumainia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, tukilitumainia tu nchi za wengine huko, kwa mfano Ukraine na nchi zingine huko, wapi tena huko mnazozifahamu zenye vita vita huko wapi? Israeli, safi rafiki yangu, na nyingine tena Irani, na nyingine kule, wamepoteza tumaini. Wale ukienda sasa hivi ukawaulizia watoto, kuna watoto watakwambia, yaani mimi na miezi 3 sijawahi kumuona baba, na miezi 12, yani mwaka sijawahi kumuona baba yangu mzazi, nina miezi 20, mwaka miaka 2 kasoro sijawahi kumuona nani. Lakini sikiliza nikwambie, kitabu hicho cha Tito kinatuambia, tumesoma. Hebu rudia tena mara ya mwisho rafiki yangu. Tukilitumainia hilo tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na hayo mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
na Mwokozi wetu, anatuandalia hilo tumaini ambalo tunapaswa kulitumainia. Mchana wa leo ninapenda kukualika wewe mtoto ambaye umekuwa ukilipoteza hili tumaini lenye baraka, ulikuwa umelipoteza hili tumaini ambalo tunalitazamia. Na mimi ninaweza tu kusema ya kwamba hata leo katika jamii hii inayotuzunguka wako watoto, wako watu ambao wamelipoteza hilo tumaini lenye baraka, lakini Kristo Yesu anatuletea hilo tumaini ambalo tumelipoteza, tumaini lenye baraka. Ni mawazo mema ambayo Mungu anatuandalia. Tumesoma katika kitabu cha Yeremia sura 21, 29 fungu la 11, tumesoma kwamba Mungu anatuwazia mawazo mema. Katika mchana wa leo, wewe rafiki, wewe mzazi, wewe mtoto, wewe dada, wewe kaka, wewe mzazi, nikualike katika mchana wa leo, kama unatamani, kama ni tamanio lako, unatamani Kristo Yesu akupatie tumaini lenye baraka. Tunapokwenda kusoma fungu hili la mwisho, kitabu fungu lile la 4, ambayo Biblia inasema,
Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
ikiwa ulilia ukapoteza tumaini, Yesu anasema naye atafuta kila chozi. Halo, Yesu anasema kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 4 anasemaje? Hebu tuende kwa pamoja sasa.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Naye atafuta kila chozi katika Macho yao. Wako watoto wamelia na wakakosa mtu wa kumfuta machozi. Yesu anasema naye atafuta kila chozi ulilolia katika macho yao. Ehe.
Wala mauti haitakuwako tena.
Yale mauti ambayo yametupelekea tukapoteza tumaini lenye baraka hizi za maisha, yale mauti hayatakuwepo tena. Endelea,
Wala maombolezo
endelea. Wala maombolezo ambayo yamekuwa yakitupelekea kupoteza tumaini, yamekuwa yakitupelekea kupoteza hili tumaini tunalolitazamia. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Ufunuo hayatakuwapo nini jamani?
tena.
Ehe,
Wala kilio,
wala vilio,
wala maumivu hayatakuwapo tena.
maumivu hayatakuwepo tena. Niliwaambia kwamba siku ile wakati bibi amefariki, tena ukivuta picha alikuwa amefariki shambani. Bibi yangu alikuwa ni mzee, lakini bado alikuwa anaenda shamba, alienda kuvuna, amekibeba, ni mzee, huku mkono mwingine ameshika gongo, anatembea. Alafu kwa bahati mbaya zaidi kule kwetu kuna milima, nikafikiria huenda bibi alikuwa anashuka mlima akiwa ameshika kile kimkongojo, anashuka chini ili afike kwenye tambarare, huenda akateleza. Alipoteleza akiwa ameshika mzigo wake kichwani, bibi akafariki na hakuuachia mzigo wake. Lakini ninafikiria Biblia ilivyoniambia kwamba kila chozi litafutwa, kumbe nilivyolia, ipo siku tumaini langu litarejeshwa tena. Haleluya! Iko siku tumaini nililolipoteza litarejeshwa tena. Na Biblia inasema ya kwamba machozi yote yaliyoliwa, machozi yote yaliyotoka, machozi yote yaliyoleta huzuni, maumivu, mauti hazitakuwepo tena kwenye swali. Wakati wanatamani ya kwamba hili tumaini liwe nao katika maisha yao yote, unaweza ukasimama, unaweza ukasimama. Tumaini hili ambalo mimi binafsi nalitazamia pamoja na watoto, ninaomba watoto wanaotazamia tumaini hili waje hapa mbele sasa. Kama una mtoto unategemea kupata hili tumaini la mwisho, tumaini ambalo Mungu anatuandalia, Mungu ametuandalia, Mungu ametuahidi, ni kuombe usogee hapa mbele. Anipenda Mwokozi ananipenda kweli upendo Mungu amesema kunipenda haachi tuzote hapa chini, baada ya mashaka kwake ataliweka. Yesu Mwokozi ananipenda kweli upendo Mungu amesema. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda na Mungu ametuandalia tumaini lenye baraka. Ndio maana binti huu wa mwisho anasema kunipenda haachi zote hapa chini, baada ya mashaka yote kwake atafanya nini? Ataliweka. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hapa ninazungumza na mzazi ambaye alipoteza tumaini, na huenda umepoteza tumaini kwa sababu ya tabia ya mtoto wako, huenda umepoteza tumaini kwa sababu ya maisha yako binafsi, huenda umepoteza tumaini kwa sababu unapoangalia hali yako ya kiuchumi haiendi kama unavyotarajia.
Potea. Huenda hata maisha yako ya kiroho yamekuwa si kama pale mwanzo ulipobatizwa, tumaini limepotea na kuona wokovu. Lakini Yesu anatuambia baada ya mashaka, baada ya matata yote hapa chini, yeye atatuweka kwake juu. Sikiliza nikwambie ya kwamba katika ombi tutakalokuwa tunaomba leo, mchana wa leo, likawa ni ombi la baraka. Wakati tunaomba katika moyo wako kwamba Bwana atakupatia kama utakavyo. Haleluya. Lakini pia nipende kusema ya kwamba yuko mzazi akitazama hapa mtoto wake hayupo, huenda labda yuko shuleni, sijui, lakini na wewe unatamani mtoto wako apokee baraka ambayo watoto hao watakwenda kupokea na kuomba, ninakualika na wewe ujiunge na wale watoto wadogo ambao hawawezi kusogea hapa mbele. Wewe mzazi ambaye uko naye mkononi, sogea naye hapa mbele tuombe pamoja. Lakini kwa wakati huo pia ninatamani niseme kwamba kama yuko mtu ambaye ana mgonjwa nyumbani, hospitalini, pia unaweza ukasogea hatua kadhaa mbele. Hatimaye tutakapokuwa tunakwenda kuomba, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya mgonjwa wako. Ni kualike sasa wale ambao wako nje, karibuni tujumuike pamoja katika maombi haya. Ni kualike ambao uko nje, ingia ndani tu. Ninatamani watoto wote wapitishwe hapa mbele tuwaombe. Na leo ni siku yao, ni sabato yao ya kipekee, sabato kwao ni furaha kwa sababu wametuandalia wageni, hasa watoto. Kwa hiyo niwaombe na nyie msogee hapa mbele wakati tunakwenda kuimba Anipenda ni Kweli, beti mmoja. Tumai ya kwamba mtakuwa mmekwisha kusogea hapa mbele. Anipenda ni kweli. Twende. Ani kweli, Mungu anena hili, sisi wake watoto kutulinda si zito. Yesu Mwokozi ananipenda, ni upendo Mungu ame. Na wakati fulani unaweza ukasema kuna kweli nimelisahau wanafunzi. Nina imani kwamba wako wanafunzi hapa, aidha unasoma chuo, aidha unasoma shule ya sekondari, shule ya msingi, nikualike na wewe wakati unasogea. Nimesikia yuko mchungaji, ninaomba mchungaji aje hapa mbele, tutaomba naye pamoja, lakini pia Kazuba naye pia atasogea, atatuombea, lakini baada ya hapo na mimi nitaomba. Niwaalike wanafunzi na ninyi tupate kuomba, na ninaomba hao watoto ambao wanatembea ni mashemasi na walimu wa watoto, basi tujaribu kuwaweka sawa ili tuombe. Wakati wanafunzi na ninyi basi msogee hapa. Bwana nawabariki sana wanapoamua kuja katika miguu yake. Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi wake watu nasi zito. Yesu Mwokozi ananipenda, kweli upendo Mungu ame. Jamani, nipende kusema ya kwamba tunapokuwa tunaomba, wakati kila jicho likiwa limefumbwa, yetu tuielekezee kwa Bwana, naye Bwana pekee ndiye aweza kuturejeshea tumaini lililopotea. Karibu Pasta kwa ajili ya ombi. Tufumbe macho sasa, watoto wazuri wazuri, tufumbeni macho. Haya, karibu.
Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa mtumishi wako ambao umemwandaa na kutuletea somo zuri.
Tumaini litakalokuja. Baba, tazama mioyo ya watu ambao wamekata tamaa, mioyo yao imesukwasukwa, huzuni imetawala maisha yao. Kila wakitafakari juu ya wapendwa wao waliokufa, machozi yanabubujika, huzuni inaondoka. Wakitafakari maisha yao, tumaini lao limepotea. Wakitafakari juu ya mateso na magumu wanayopitia, namna wanavyosemwa katika jamii, namna wanavyoonewa, shetani anavyowagaragaza kwenye. Mungu uliye mbinguni, ninakabidhi mioyo waliovunjika, wanaoteseka, waliopoteza, hawaoni ya kwamba kuna furaha. Lakini Baba, Sabato ya leo kwa somo lililotolewa lao likarudi, furaha ikarejee, machozi yakafutwe, wanapotumaini na kutarajia lile tumaini tunalolingoja. Basi Baba, jenga mioyo yao wakapoteza tumaini, kwa sababu kuna wengine baada ya kupitia magumu wanaacha ibada. Baada ya kupitia magumu wanaliacha jina lako, wanaona kwamba huwezi kuwasaidia, lakini kuombea asiwepo hata mmoja ambaye atakayeiacha imani, asiwepo hata mmoja ambaye anasukwasukwa kwa hali ya kiuchumi atakayeiacha imani, asiwepo hata mmoja ambaye anapitia wakati mgumu, maana magumu, changamoto, kusemwa, kuumizwa, kulia, vyote ni vya muda, lakini yeye atakayebaki na tumaini linakuja. Ninamwombea Baba, ukamtie nguvu, asiiache imani. Asante Mungu kwa sababu umeona machozi ya watoto wako kwa muda mrefu, maumivu yao, huzuni zao, kuomboleza kwao, basi watie moyo kupitia Roho Mtakatifu. Watumishi wako wanapoendelea kuomba, na utende sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Pale ulipo, kama kuna nafasi, piga magoti.